Mpenzi mtazamaji, kwani ulipokaa ange kaa kidete, usitetereke, pana si kwenye taarifa za runinga ya Kibu, ikiwa ni mchana wa leo. Jina langu ni Maisha Mazuri.
Nami ni Riziki Mwanyani.
Je, mtazamaji upo?
Je, tulipo ndipo ulipo?
Usihofu mtazamaji, kwani tulipo ndipo unastahili kuwepo. Karibu.
Kwanza tupate vidokezo.
Na mpenzi mtazamaji, ikichukuliwa kwamba hili ni juma la utamaduni kwenye chuo kikuu cha Kibabii, wanafunzi tofauti tofauti kutoka jamii tofauti wamekuwa wanajiandaa moja kwa moja kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi kuja kuwakilisha jamii zao moja baada ya nyingine, kuwakilisha jamii, kuhakikisha kwamba kuna utofauti wa jamii moja baada ya nyingine kulingana na jamii tofauti tofauti. Mwanahabari wetu Sam Nyamai amekuwa amekita kambi kwenye chuo kikuu cha Kibabii na anatupa usuli wa mambo moja kwa moja. Sam Nyamai, ukinipata, valia njuga taarifa hii.
Naam, Maisha na Riziki na wapata bila tashwishi, hayafiki hayafiki hufika na kuwa rafiki. Kama huko kuko fiti, huku maisha ni mazuri, kila mtu na yake riziki. Wanasema mambo ni kangaja, huenda yakaja na yakija tunakula nyama za mapaja. Tayari yashafika sherehe za maonyesho ya tamaduni pamoja na taaluma mbalimbali hapa chuoni Kibabii, ikiwa zilikita kambi mnamo siku ya 27 mwezi Februari na zitakuwa zikitamatika siku ya 3 mwezi Machi. Ni sherehe ambazo zinawapa wakazi nafasi ya kuweza kuonyesha tamaduni zao, tamaduni tofauti tofauti. Ikumbuke kwamba taifa la Kenya lina makabila 43 kwenye magatuzi 47. Baadhi tu ya mambo ambayo yamekuwa yakitukia hapa Maisha na Riziki, labda niwajuze, ikiwa ni sherehe ya 10 toka kuanzishwa kwa chuo kikuu cha Kibabii. Ikumbuke kwamba chuo kikuu cha Kibabii kimeweza kuanzishwa mwaka wa 2011 naye Chancellor Mkuu Uhuru Kenyatta ambaye kwa sasa ni rais mstaafu. Baadhi ya mambo ambayo tu labda mweze kuniruhusu niwajuze, nifanye mahojiano ya ana kwa ana tu na baadhi ya wanatamaduni na wanataaluma waweze kutuarifu, je, kuna umuhimu gani kuweko kwa sherehe hii hapa chuoni Kibabii? Karibu dadangu.
My name is Raha Habib, and I'm really proud of Kibabii for bringing this cultural week for us to learn and unite us and learn from each other.
Okay. Baadhi tu ya mambo ambayo yametujuza kwamba sherehe hii huleta kabila zote pamoja, hasa kila mwaka wa kiakademia. Na wanasema ukienda Roma kifanya wakifanyacho Warumi, nami Kirumi changu si cha ngumi wala teke, bali ni cha tamaduni teke teke. Mkononi mwangu labda kama watazamaji wanaweza kuona paparazi wangu wakiweza kuleta kwa karibu taswira, na shika kirungu hapa ambacho mkazi mmoja pia ataweza kutueleza, je, kuna umuhimu gani wa baadhi ya hivi vifaa? Karibu kakangu.
Kwa majina naitwa Eric Mansur, mimi ni mwanafunzi hapa chuoni Kibabii. Ukiangalia mimi nimeweza kuvalia nguo za tamaduni. Hii ni nguo za tamaduni za Kinandi, wale Wanandi ambapo wako eneo hili wameweza kuifikia. Alafu hili ni inaitwa rungu kwa Kiswahili, lakini kwa Kinandi inaitwa runguch. Hii basi ni ishara kwamba sisi Wanandi ni nyumba kubwa katika jamii ya Rift Valley ama mkoa. Hii basi alafu hii ni ishara ya uongozi ama self defense. Hii ni ya kujikinga nayo, inaitwa kwa lugha ya Kinandi Mwake. Asante sana Nyama.
Naam, Maisha na Riziki basi kama mlivyosikia pamoja na watazamaji wetu kwamba kila kifaa kina maana yake. Kwa hivyo walio karibu wanajua tayari ngome ninayo au ulinzi ninayo. Pia tuliweza kuarifiwa tu baadhi ya tabu au makataa katika sherehe hizi. Tukianza tu na jamii ya Waluhya, baadhi ya makataa ni kwamba ghulamu aliyepashwa tohara au aliyeweza kubalehe haruhusiwi kuingia jikoni au kufanya shughuli za mekoni. Kule pwani ya Kenya, ghulamu aliyeweza kupashwa tohara haruhusiwi pia kuingia jikoni, hii ikiwa ni sawia.
Pia baadhi ya mambo kule mwambao wa pwani ni kwamba msichana ambaye amevunja ungo au amefikia umri ule wa kuweza kuitwa msichana au bibi ya mtu haruhusiwi kukwea mnazi. Hii ni kutokana na taathira ya sehemu nyeti. Nadhani Riziki atakuwa anaelewa pamoja na watazamaji wetu kutoka kule eneo la pwani. Ni mengi tu yanazidi kutokea hapa, na hayo yakiwa tu ni baadhi ya makataa. Ikumbuke pia sherehe hii itahusisha vyakula vya kitamaduni kutoka jamii tofauti tofauti. Pia tumeweza kushuhudia densi hasa kutoka hapo juzi, densi mbalimbali kama vile kama bega kutoka kwa jamii ya Wabukusu, densi kutoka kule jamii ya Busia, nikizungumzia jamii ya Wateso, Akisuku dance. Mbali na hayo pia densi nyingine kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini zilikuwa zikionyeshwa ndani ya ukumbi huu. Tofauti ambayo iliweza kutokea hasa ni ule mfumo wa kidijitali ama ujio wa teknolojia ambao umeweza kuathiri wengi. Hapo zamani tulikuwa tukitarajia labda kijana au gulamu aweze kukaa karibu na babu yake au nyanya yake aweze kupewa mawaidha, lakini hili limekuwa tofauti. Ni baadhi tu ya mambo ambayo tunaarifiwa. Nitazidi kujuza zaidi nikiwa hapa Auditorium C kutoka eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Mimi ni Sam Nyamawi, kwako studio ni Maisha na Riziki.
Asante sana Samson Mwajua kwa taarifa hiyo ya utamaduni chuoni. Mchakato wa siasa baina ya mirengo tofauti tofauti chuoni Kibabii yanoa nanga, ambapo kila chama kinapigia mirengo katika debe yake mbalimbali. Na mwanahabari wetu Oscar Kimtai aliyebobea katika masuala ya siasa na usuli wa mambo.
Siasa za mwaka 2024 chuoni Kibabii zimeanza kupamba moto, huku wanasiasa wakiwa mbioni kuwachagua wale watakaowania nyadhifa mbalimbali za kisiasa pamoja na vyama husika. Mojawapo ya vyama hivyo ni ile ya ICA, ukipenda Inua Comrade Alliance, na ile ya Pamoja. Ikumbuke kwamba vyama hivi inasikitisha kwa maana imeanza kuundwa kutegemea vyama au lugha wanazozungumza wawaniaji wa siasa. Jambo hilo linatishia kuvunja umoja ulio baina ya wanafunzi na kutishia mkataba na uhusiano mwema baina ya wanafunzi. Yote 9 10 ni kwamba tutakuwa tunajiuliza ni namna gani siasa inaathiri utagusano pamoja na umoja wa wanafunzi shuleni. Ikumbuke kwamba mnamo mwaka jana chama cha ICA, ukipenda Inua Comrades Alliance, iliweza kuchukua ushindi mwembamba ikilinganishwa na ile ya Pamoja, na nitakuwa ninakujuza zaidi kadri ya matukio yanavyotukia kuhusiana na siasa. Nimekuwa msomaji wako Oscar Kimtai.
Na tukiachana na hayo, mpenzi mtazamaji, ni kwamba kando na wanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii kujihusisha na shughuli zingine badala kando na masomo, pia wanajizatiti moja kwa moja kuhakikisha kwamba angalau mwisho wa siku wanapata kitu cha kutia kwa ndani. Hii inatokana na wao kujihusisha na shughuli ndogo ndogo za kibiashara na shughuli zingine za kutafuta pesa mtawalia. Na kama jinsi mwanahabari wetu Osongo anatupa usuli wa mambo, ni kwamba kufikia sasa idadi ya wale ambao wanafanya mambo haya inazidi kuongezeka.
Chuo Kikuu cha Kibabii wameonyesha umahiri na juhudi za mchwa katika kuendeleza biashara zao bila kuathiri ratiba yao ya masomo. Hii ni baada ya wao kugundua kwamba wakati mwingine ambapo si kipindi cha shule wanaweza wakajihusisha na mambo muhimu ili kuepuka kukaa bila kazi yoyote. Akizungumza Gentrix Mungoi, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo hicho, idadi kubwa ya vioski, vibanda, hoteli na hata saluni vinamilikiwa na wanafunzi. Wazo hili la biashara limekuwa la msaada hasa kwa wanafunzi ambao wanatoka katika familia ambazo zimezama katika lindi la ufukara, ndiposa waweze kulipa karo yao na kukidhi mahitaji yao ya kimsingi, ndiposa waweze kuendelea na masomo na wengine kikawaida. Dorina Osongo, Runinga ya Kibu, Bungoma.
Juhudi zimefana katika chuo kikuu cha Kibabii, kwani baadhi ya wanafunzi wanajiandaa na shamra shamra za maandalizi ya mashindano ya Kugli itakayofanyika mwezi Mei mwaka huu. Mwanahabari wetu Lea Luvuno na uketo wa taarifa.
Almaarufu kama Kenya USA Global Launchpad Initiative nimejikaza kufanya mafunzo katika chuo kikuu cha Kibabii. Mafunzo haya yaliyoanza mnamo tarehe 6 mwezi Februari na kutamatika tarehe 9 yalikuwa na lengo la kuinua sekta ya kibiashara. Mafunzo haya yaliyoongozwa naye Daktari Chacho Swake yalikuwa yakitolewa kupitia njia ya moja kwa moja na hivi sasa yanaendelea kutolewa kupitia njia ile ya Wanafunzi wanatarajiwa kuenda kuhudhuria mashindano yatakayofanyika mwezi Mei jijini Nairobi. Mashindano haya ya kibiashara yataleta pamoja wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali vya humu nchini. Haya yote ni kuwatayarisha kushiriki katika mashindano ya kimataifa almaarufu kama The Hult Prize Competition. Nikiripotia runinga ya Kibu, mimi ni Lea Luvuno.
Mbali na hayo, mpenzi mtazamaji, ni kwamba shughuli za maandalizi ya mtihani mkuu kwenye chuo kikuu cha Kibabii yashang'oa nanga. Wanafunzi tofauti tofauti wanaofanya kozi tofauti wanajiandaa kuhakikisha kwamba mwisho wa muhula watakuwa wanaokalia mtihani, na si kukalia tu, bali wataupasi. Na kama jinsi mwanahabari wetu Atieno anatuarifu ni kwamba maandalizi hayo yameng'oa nanga kwa sasa.
Ni mwangaza, gizani hung'aa, vijijini huangaza. Wanafunzi katika chuo hiki cha Kibabii wameendelea kung'oa nanga katika maandalizi ya mitihani yao mwishoni mwa muhula huu. Kulingana na kauli iliyotolewa na mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Rashid Okelo akiwa katika kundi moja la majadiliano hapo chini, alisema kwa kuunda makundi ya majadiliano ni njia mojawapo ya kuwasaidia kujiunga na kazi mbalimbali, hivyo basi kuwasaidia kufanikisha masomo yao. Vilevile baadhi ya wanafunzi wameonekana maktabani wakidurusu vitabu vyao na kusoma vitabu mbalimbali kutokana na kozi mbalimbali wanazozisomea chuoni humu. Aidha, baadhi ya wanafunzi pia wanatumia mitihani zilizofanywa hapo awali ili kuwapa uzoefu wa namna mitihani inavyotahiniwa na jinsi ya kujibu mitihani hiyo. Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi wamejawa na wasiwasi na hofu iwapo wataruhusiwa kuifanya mitihani yao mwishoni mwa muhula huu. Hii ni kulingana na sheria ya chuo hiki ya kwamba hapana mwanafunzi anayeruhusiwa kukalia mtihani wake iwapo hajakamilisha karo kwa muda unaofaa. Swali langu linabaki ni je, ni vipi unajiandaa kwa ajili ya mtihani wa darasani au mtihani wa maisha? Nikiripotia runinga ya Kibu kutoka Kibabii, mimi ni Ruth Atieno.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ya maandalizi ya mtihani chuoni Kibabii inatupa fursa ya kupata kopo la maji, na tutarudi mwendo usiokuwa mrefu na taarifa zaidi.
Tena mpenzi mtazamaji, tuendelee kukupasha kutoka kwenye runinga ya Kibu. Kumbuka kwamba nambari yetu ya ujumbe mfupi ni 22103. Unaweza kutuma ujumbe mfupi kwa nambari 22103. Karibu.
Na tukizidi kusonga mbele ni kwamba ukosefu wa kazi kwa mahafala na wale wa vyuo vya kiufundi umeongezeka nchini. Hali hii imewapelekea wengi kutaabika na mwishowe kujipata wakifanya kazi wasizozitarajia. Na mwanahabari wetu John Mpolo analivalia njuga taarifa hiyo.
Miezi miwili imepita tangu mahafala wa chuo kikuu cha Kibabii kuhitimu katika taaluma mbalimbali, hivyo basi kupata nafasi muhimu ya kutumia elimu na maarifa walioipokea chuoni ili kubadilisha taswira ya jamii. Wengi twafahamu kuwa mizizi ya elimu ni michungu, matunda yake ni matamu, ila hali hii ishakuwa kinaya, kwani matunda ya elimu sio machungu tena, ila ni machungu zaidi. Hii ni kutokana na kile kinachofunzwa chuoni kutofautiana na kile kinachohitajika katika nguvu kazi. Kwa sasa mahafala hawa waliohitimu katika vyuo vikuu vile vya kiufundi na vile vya anuwai wako katika harakati ya kusaka ajira ili kukidhi mahitaji yao. Kwa sasa wanakumbwa na utata. Mate huwaisha wanapofunga barua ya kuomba nafasi ya kazi, soli ya viatu kuishia njiani, viwanjani na hata viwandani, na wao wao kuishia bila jibu. Licha ya mahafala hawa kuhitimu na kupata vyeti vya astashahada, stashahada na shahada, bado juhudi zao zinang'oa mwamba. Licha ya utafiti ama kulingana na utafiti uliofanywa na tume ya kuajiri wafanyakazi nchini kwetu mwaka wa 2017 2023 yadhihirisha kuwa idadi ya wanaoajiriwa punde tu wanapotamatisha masomo yao imeshuka kutoka asilimia 79 hadi asilimia 13 mwaka huu, jambo ambalo limefanya wengi kuchukua hatua nyingine ya kujinyakulia vyeti vya uzamili na uzamivu angalau waweze kuajiriwa kwa haraka na Yao mapato yao kuongezeka mwishoni mwa mwezi. Jambo ambalo wengi wanazidi kujiuliza ni je, mahafala hawa watakapohitimu watatafuta nafasi za ajira ama ni wao ndio wanafaa kuzindua nafasi za ajira nchini? Nikiripotia runinga ya Kibu kutoka kaunti ya Bungoma katika chuo kikuu cha Kibabii, jina langu ni John Mpolo.
Mbali na hayo, mpenzi mtazamaji, ni kwamba tunafahamu sote fika kuwa maisha ni njia panda, na hivi karibuni visa au idadi ya wale ambao wanazidi kusongwa na msongo wa mawazo imeripotiwa kuongezeka kwa kiwango kikubwa zaidi, na kama jinsi mwanahabari wetu Carlton anatuarifu ni kuwa hivi sasa takwimu zinaonyesha kwamba idadi hiyo imekuwa kubwa mno. Carlton, ukitupata.
Takwimu kutoka Benki Kuu ya Kimataifa mnamo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2021 zinaonyesha kuwa visa vya watu kujiua nchini Kenya ni 6 kati ya 100,000, huku wanaume wakionekana kuathirika zaidi, ambapo kati ya wanaume 100,000 9 huathirika. Taifa la Kenya liliorodheshwa katika nafasi ya 5 barani Afrika kwa kuwa na idadi ya angalau asilimia 25 ya kundi athiriwa kutokana na msongo wa mawazo. Wanawake wenye umri wa miaka kati ya 16 na 24 wana uwezekano mara tatu sawia na kuwa na asilimia 25 ya kuathiriwa na msongo wa mawazo, huku wanaume wenye umri wa miaka sawia wakiwa na uwezekano wa asilimia 9 kuathiriwa na msongo wa mawazo. Hii ina maana kuwa wengi wa waathiriwa ni wanafunzi wa shule za upili, vyuo vikuu pamoja na vyuo vya anuwai, kwani wengi wao wana umri wa miaka kati ya 16 na 24. Wengi huchukulia hali hii kuwa ugonjwa wa kawaida na kuishia kuchukua maamuzi ya kujiua. Mapenzi baina ya wanachuo, ukosefu wa karo pamoja na kufeli mitihani ni sababu kuu ambazo huchangia wanafunzi kuwa na msongo wa mawazo. Wengi hudhania kuwa hali hii haina tiba, ilhali hali hii huweza kudhibitiwa kupitia ushauri nasaha pamoja na mazungumzo kwa kina. Kumbuka wazungu husema kuwa a problem shared is half solved, na pia tukumbuke kuwa kinga ni bora kuliko tiba. Carlton Kanyaru, Runinga ya Kibu.
Na mpenzi mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba kama unavyofahamu kwamba ukielimisha mtoto wa kike ni kama kuelimisha jamii mzima, lakini la kushangaza ni kwamba vifo vya wanawake nchini Kenya vimeongezeka, almaarufu femicide. Birut Fatma na simulizi zaidi.
Visa vya mauaji ya kiholela ya wanawake katika mikahawa ya kifahari almaarufu Airbnb vimeongezeka nchini, hasa wakati huu ambapo uchumi wa taifa umezorota. Idadi ya visa ikiongezeka tangia mwaka 2019 kufikia sasa kujumlisha visa 504. Visa ambavyo vilikuwa vimeripotiwa mwezi wa Januari pekee vilikuwa ni visa 14. Waathiriwa wakuu wakiwa ni wale wanafunzi walio katika vyuo vikuu, hali ambayo imepelekea maandamano nchini na utete jijini Nairobi. Viongozi na wawakilishi wa kike serikalini pamoja na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kama vile Amnesty International Kenya na Women in Motion Initiative wakiongoza maandamano hayo. Ijapokuwa mtaka cha mvunguni sharti ainame, imebainika kwamba hali yao ya kutaka kuishi maisha ya kifahari imepelekea wao kupoteza maisha yao, kwani siku zote juhudi huwa si vato. Swali langu ni je, wewe kama mtoto wa kike umeridhika na hali na maisha yako unayoishi, na ni jukumu gani unalotekeleza kuhakikisha kwamba maisha yako ya baadaye hayatakuwa na majuto kamwe? Kwani safari ya kesho huandaliwa leo, naye mla ni mla leo, mla kesho kalani. Biru Fatma, runinga ya Kibu, Bungoma.
Mpenzi mtazamaji, tukizidi kusonga mbele ni kwamba tunapaa kwenye idhaa ya taarifa za kimataifa, pale ambapo kwenye idhaa hii tunakuarifu kwamba vita baina ya mataifa vinaendelea kule Iran. Mwanahabari wetu Augustine Halisi amekuwa amekita kambi kule Iran na anatupa taarifa mbadala.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la UNCHR Filippo Grandi akiwa jijini Munich, Ujerumani, ametaka Umoja wa Kimataifa kurejesha mishahara iliyokatwa ya wafanyakazi wa shirika la UNRWA linalohudumia wakimbizi wa Palestina. Shirika hili la UNRWA lilibuniwa mwaka 1949, lengo kuu likiwa ni kuboresha na kustawisha maisha ya wakimbizi wa Palestina, na haya yanajiri baada ya wakimbizi hao kulalamikia huduma duni inayotolewa na shirika hili kutokana na mataifa kama vile Marekani, Uingereza, Ujerumani na Japani kusitisha msaada wao kwa shirika hili. Utata huu umesababisha familia nyingi katika kambi ya wakimbizi wa Palestina kukabiliana na njaa kali na ambayo imewalazimu kugeuza chakula cha mifugo kuwa makuli. Vikosi vya IDF almaarufu Israel Defense Forces vinazidi kueneza mfumo wa Hamas. Hii ni kutokana na operesheni kamilifu iliyofanywa jijini Rafah ya kukamata waliouawa na ikita kambi maeneo haya kutoka kikamilifu kutoka katika ukanda huo wa Gaza. Waziri wa masuala ya kigeni katika Umoja wa Bara Ulaya Josep Borrell Amemtaja Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kama kiongozi asiyesikiza yoyote na kumtaka kusitisha mapigano hayo, maana watu wengi wamepoteza maisha kutokana na silaha kali zilizotumika kufanikisha operesheni hii. Aidha, Waziri Netanyahu ametoa madai hayo na kusema kwamba vikosi vya IDF vina tajriba na haviwezi kumwaga damu ya watu wasiokuwa na hatia. Aliyekuwa rais wa 45 wa Marekani Donald Trump amerejea tena kwenye kinyang'anyiro cha urais nchini Marekani. Hii ni baada ya kupata ushindi mnene wa kura katika uchaguzi wa mchujo uliofanywa ndani ya chama pinzani cha Republican na kumpiku mpinzani wake karibu na aliyekuwa balozi wa Umoja wa Kimataifa Nikki Haley, hafla ambayo iliandaliwa Nevada. Donald Trump anashikilia rekodi ya kuwa rais wa kwanza wa Marekani ambapo wakati wa utawala wake katika karne ya 21 Urusi haikuvamia taifa lolote lile. Endapo tuanze na rais wa 43 wa Marekani George Bush, Urusi ilivamia Georgia. Bado tu kumpokeza mikogo uongozi alikuwa rais wa 44 wa Marekani Barack Obama kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2016, Urusi ilivamia Crimea. Wakati huu wa Joe Biden ambaye ni rais wa 46 wa Marekani, Urusi imevamia Ukraine, vita ambavyo huenda vikaendelea kwa miongo kadhaa kutokana na kutokuwepo kwa makubaliano baina ya pande zote mbili. Nikiripotia runinga Unaweza ya Kibu kutoka jiji Washington DC nchini Marekani, mimi ni Augustine Amuti.
Shukran sana Augustine Amuti kwa taarifa hiyo ya kimataifa, kwani tutazidi kuwaombea wakazi wa Iran waweze kupata amani na salama. Mpenzi mtazamaji, tukiachana na habari za kimataifa, tumpate mwanahabari wetu Ibrahim K aliyebobea katika masuala ya spoti atupe usuli wa mambo.
Tunaanza na humu chuoni Kibabii ambapo ligi kuu ya soka chuoni humu almaarufu Kibo Premier League iliweza kusitishwa kwa ajili ya mapambano ya mechi za kuwania maonyesho na utamaduni almaarufu Cultural Week Tournament. Mechi hizo ziling'oa siku ya Jumanne na zinatarajiwa kugaragaza hadi hapo siku ya Jumamosi ambapo kwamba mshindi wa fainali atapatikana. Aidha, hiyo jana kuligaragaza mechi mbalimbali ambapo kwenye baadhi ya mechi hizo vijana wa timu ya Unity walishuka dimbani dhidi ya Blue Rays. Unity waliwagaragaza, kuwapepeta na kuwatandika vijana wa timu ya Blue Rays jumla magoli 5-0. Tukizidi kusonga mbele ni kwamba vijana wa timu ya Catalans waliwanyorosha vijana wa Titans magoli 2-0. Red Star walitoka nyuma na kuwalazimisha kichapo cha magoli 3-1 vijana wa timu ya Ajax. Kwingineko ni kwamba vijana wa timu ya Club Brugge waliwagaragaza Homeboyz magoli 2-0. Mechi hiyo ilikuwa robo finali ya kombe hilo. Aidha, leo hii vile vile asubuhi mechi mbalimbali za kuwania robo finali ziligaragazwa. Saa 3 asubuhi vijana wa Unity waliwagaragaza vijana wa Saka magoli 4-0. Kwingineko ni kwamba Rangers waliwacharaza Young Rovers magoli 2-0. Red Star wamewacharaza vijana wa timu ya Catalans goli 1-0. Aidha, timu ya Rangers na Unity watakutana katika semifinali ya mchuano hiyo, huku vijana wa Club Brugge wakimenyana na Mana Red Star. Tukizidi kusonga mbele ni kwamba huku baada ya wiki moja mapumziko ya ligi kuu ya soka nchini Kenya maarufu FKFPL ni kwamba wikendi hii kumeratibiwa kugaragaza mechi mbalimbali wiki ya 23. Saa 9 kamili mchana siku ya Jumamosi, Gor Mahia almaarufu Kogalo watashuka dimbani dhidi ya Mana Posta Rangers. Mechi hiyo itagaragazwa kwenye uga wa Nairobi City Stadium. Kwingineko ni kwamba Tusker watakabana kwao na vijana wa timu ya Muhoroni, huku AFC Leopards almaarufu Chingwe wakimenyana na Mwananzoia kwenye uga wa Nyayo. Kwenye mechi nyingine vijana wa Shabana watakabana kwao na vijana wa timu ya Bandari. Kwingineko ni kwamba vijana wa timu ya Kakamega Homeboyz watapimana kifua na Mwanatalanta, huku KCB wakimenyana na vijana wa timu ya Murang'a Seal. Tukizidi kusonga mbele kwenye jedwali hilo ni kwamba Gor Mahia wanazidi kushikilia kileleni wakiwa na alama 47, alama 8 mbele ya Posta Rangers walio katika nafasi ya pili na alama 39. Vijana wa timu ya Tusker wako katika nafasi ya tatu na alama 37, alama sawia na vijana wa timu ya Posta Rangers walio katika nafasi ya nne na alama sawia. Tukizidi kusonga mbele ni kwamba AFC Leopards wako katika nafasi ya 8 na alama 31. Hii ni baada ya kushiriki kwa mechi 22. Nzoia Sugar wanazidi kuvuta mkia wakiwa na alama 16 baada ya kushiriki mechi 22. Tukisonga mbele ni kwamba timu ya Harambee Stars imeratibiwa kugaragaza mechi mbili kama njia mojawapo ya kujiandaa kwa mechi za kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Kwenye awamu ya kwanza Harambee Stars watachuana na vijana wa Ivory Coast ambao kwamba ndio mabingwa watetezi kombe la AFCON mwaka 2023. Wiki mbili baadaye Harambee Stars watakabana kwao na Burundi kwenye uga wa Kasarani. Tukimalizia na ratiba mbalimbali ya mechi za kuwania kombe la ligi ya soka nchini Uingereza ni kwamba Jumamosi hii kumeratibiwa kugaragaza mechi mbalimbali. Saa 12 kamili Jumamosi vijana wake Mauricio Pochettino watashuka dimbani dhidi ya Brentford. Kwingineko Everton watawalika vijana wa West Ham, huku Liverpool wakicheza pia vijana wa timu ya Nottingham kwenye uga wa Anfield.
Baadaye saa 2:30 Tottenham Hotspur watakuwa mgeni wa vijana wa timu ya Crystal Palace. Jumapili itakuwa zamu ya Manchester Derby ambapo vijana wake Erik ten Hag, Manchester United almaarufu The Red Devils, watashuka dimbani dhidi ya Manchester City kwenye uga wa Etihad. Kwa kwamba kwenye mkondo wa kwanza Manchester City waliwagaragaza na kuwatandika Man United jumla magoli 3-0. Swali ni je, Manchester United watalipiza kisasi ama itabaki kuwa kelele za chura ambazo hazimzuii ng'ombe kunywa maji? Kufikia hapo sina la ziada ila kulikunja na kulikung'uta jamvi langu la spoti. Jina langu ni Ibra Kengi.
Na mpenzi mtazamaji, tumekuwa wako kwenye studio tukikupasha moja kwa moja kuhakikisha kwamba wewe unapata kiusuli wa mambo. Shukran. Jina langu ni Masha Waziri.
Nimekuwa wako mwanahabari wako